Movie inaanza, jamaa anamwambia mshikaji wake, mbona Glory anakupenda sana alafu humpendi kabisa na mimi najua. Sasa bora ukamwambia ukweli tu kuliko msichana wa watu kumpotezea muda hapa, maana naona anajitoa sana kwenye maisha yako alafu huna muda kabisa mwanangu. Jamaa anasema nimejaribu sana kutaka kumwambia lakini da, inaniumiza sana, siwezi kabisa, sijui hata nianzie wapi mshikaji wangu. Lakini kiukweli mimi nahisi kwamba Glory mimi sio mwanaume ambaye Mungu amepanga awe naye. Sasa zile discussion zote bwana, kumbe Glory anasikia, akadondosha ndoo pale na ikamuumiza kinoma, akaanza kukimbia. Lakini wait, hii ni PopWave, ni channel pekee ambayo inakuletea movie recap zote kwa Kiswahili, hivyo usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili kuwa wa kwanza kupata movie zetu pale tu ambapo tuna upload. Pia usisahau kushare na kucomment ili watu waweze kuenjoy uondo huu kutoka PopWave. Sasa hapa tunakutana na mshikaji wa kumuita Elvis. Huyu jamani amesoma masuala ya finance na ni graduate sasa hivi. Amehangaika sana na vyeti hapa mjini Lagos kutafuta kazi lakini hapati. Analalamika kinoma. Sasa leo amerudi kwa mchumba wake ambaye anaitwa Glory, hivyo anamlalamikia tu pale, anapiga kelele kwamba Mungu mbona hayuko upande wangu? Saa ngapi gari isipite ikamwagia maji, wakapiga kelele na mwenzie Glory wakatukana, mpumbavu wewe, mshenzi, wakaanza kurusha mpaka mawe pale. Ikapo hii kapo fulani ya kinyama sana. Basi majira fulani ya night hivi sa Glory akawa anamshauri boyfriend wake kwamba bwana, umeshatafuta sana kazi lakini naona kama sasa hivi muda bado, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Sasa naomba bora tu uende ukaendeshe hata daladala. Mshikaji akabisha kinoma, mimi ni graduate ujue, siwezi kuendesha daladala, mimi ni msomi, natakiwa kufanya kazi bank, maofisi makubwa. Glory akasema hayo maofisi makubwa sasa yako wapi? Utafanyaje? Kwa hiyo utaishi hivi hivi tu kupigia simu marafiki zako na kuwazima hela, wewe ni azime 50,000, huyu ni azime 20,000. Sasa utafanyaje lakini mpenzi wangu? Jamaa akasema mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Kwanza nikifanya hiyo kazi unafikiri watu watanionaje? Glory akasema watu? Yaani wewe unaogopa watu? Unafikiria watu? Haya, watu watakulipia kodi, watu watamtumia hela mamako. Hey, haya, lakini mimi nimekwambia tu, na kesho asubuhi hapa lazima uende ukafanye nilichokwambia mchumba wangu, sawa? Haya, hem tulale. Du, jamaa akagoma, lakini sijui amekubali, sijui amekataa. Ngoja tuone hiyo kesho asubuhi sasa. Basi leo majira fulani hivi asubuhi tunamwona mwanetu kaingia kwenye kituo cha daladala, yuko na mpira wake amepaki pale, anaita abiria, very smart. Jamani, Mbagala Mbagala Mbagala, nani aje apande? Mbagala Mbagala Mbagala. Sasa akiwa anaendelea kuita, kuna mshikaji mmoja akaja, huyu sijui nimuite mtu wa kazi noma kabisa, waga aachi kazi. Akaja akamwambia, unaonekana mgeni kwenye hii kazi, yani huwezi hata kuita abiria, hem ngoja sasa nikuonyeshe hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanyaga. Jamaa akaanza kupiga kelele pale, Mbagala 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 kwa Azizi Ali. Hey, ametaja vituo vyote huyu jamaa, sijui Kizuiani, sijui Mbagala rangi tatu mpaka Mbagala mwisho. Basi pale abiria wakawa wanaingia mmoja mmoja, wengine anawasaidia kwa bebea mizigo. Finally gari ikajaa mzee, wakapeleka abiria mpaka mwisho. Basi majira fulani ya night hivi wakawa wanagawana maokoto. Mshikaji aamini wamepata hela kibao pale kwenye kugawana, basi akampa mdogo hela. Akafurahi sana mtu wa kazi kwamba amepata hela nyingi ambazo hakutegemea. Lakini pia akamwambia, basi bosi, inabidi uniachie funguo asubuhi niwe naamka na oshaosha gari hapa nikiwa nakusubiri. Bosi akasema hamna shida. Basi akamwachia funguo, Elvis akaingia zake ndani. Leo majira fulani ya asubuhi hivi saa 11 mshikaji mtu wa kazi ameamka, piga kelele kinoma huku anafutafuta gari. Jamani jamani, ndo naosha gari, muda wa kuondoka ukifika tondoke. Elvis anashtuka, mbona kelele zinapigwa nyingi sana huko nje, huyu ni nani? Basi anashangaa direct, akajua huyu ni mtu wa kazi. Hivyo akatoka nje kumuona, akamwambia, wewe asubuhi yote uko hapa unapiga kelele unafanyaje? Mtu wa kazi akajibu, asubuhi hii ni asubuhi bosi, saizi watu wengi wanaenda kuoga, kwa hiyo unavyowapigia kelele hivi ndo wanajiandaa, watu wengi wanafanya kazi mbali bosi Elvis. Elvis akasema hapana, yani hatuwezi kuamka saa 11 hivi, ni muda wa kulala huu. Mtu wa kazi akasema hapana bosi, natakiwa tu ndo muda wa kazi bwana. Elvis akasema basi ngoja nikaoge sana. Kuoga? Hey, kuoga. Bosi ukaoge vipi? Mbona uko smart hapo, tunaweza kwenda kuanza kazi. Uoge wewe? Wewe wanaoga wanaoenda kufanya kazi, sisi tunaenda kuendesha daladala. Elvis akasema wewe, nataka nikaoge, au kama vipi basi ngoja nikapiga hata mswaki. Mswaki? Yaani mtu wa kazi anazingua kiroba. Mswaki gani? Hapa tukifika barabarani tunachukua maji, tunasukutua, tunatema tu. Elvis akasema wewe usinichanganye, mimi sio Mswahili kama wewe. Hem, ngoja niingie ndani nipige hata mswaki basi. Jamaa akasema haya sawa bosi, lakini kumbuka tunavyozidi kuchelewa ndo ruti zinakuwa chache, hivyo basi fanya haraka. Nitatumia lisali moja. Lisali moja? Lisali moja gani bosi? Lisali moja kwa ajili ya kuoga. Bosi, wai bwana tuondoke. Basi Elvis akaingia ndani ili ajiandae aweze kutoka. Sasa leo akiwa barabarani bwana, kuna mshikaji akasababisha kama ajali fulani hivi, basi abiria wakagomba wakapiga kelele kinoma, wote wakadai nauli zao wakashuka chini. Mtu wa kazi akafoka kinoma, akalalamika. Elvis akasema rudishia hela zao tuondoke. Basi wakarudishia hela zao, wakaingia kwenye Mpira, safari ikaendelea. Sasa kufika mbele, ile ile gari ambayo iliwasababishia wao ajali wakakuta pia imesababisha ajali nyingine, na yuko na mdada fulani hivi anamfokea kinoma mdada, wewe umegonga gari yangu, nataka kugonga gari yangu. Yule dada akasema hapana, mimi sijagonga gari yako, wewe ndio umenikatizia kwa mbele, ndio maana ajali ikatokea. Mara Elvis na mtu wa kazi wakatokea kutokea pale, wakasema ehe, jamaa ndo huyu. Akaja pale, wewe jamaa vipi, mbona unamzingua huyu mdada na kule umetusababishia si ajali? Elvis akaja akasema kinaendelea nini hapa? Alafu wewe jamaa, wewe sisi tumekuona toka huko kule, wewe ndio umesababisha ajali, hivyo muache huyu mdada, acha kumlalamikia. Jamaa akasema hapana, huyu dada ndo amenisababishia mimi ajali. Wewe Elvis akamwambia wewe sasa ngoja nikachukue simu nipige simu polisi. Elvis akaenda kwenye gari akachukua simu yake pale, mabishano tu mara huku mara kule. Basi bana, Elvis akachukua simu yake akawa anawapigia simu polisi pale. Basi anaongea na polisi, anawaelekeza eneo la tukio. Mshikaji akaona sasa hii ishakuwa noma hii, akaingia kwenye gari lake akatembea. Sasa Elvis ikabidi amrudie mdada, akamwambia vipi, uko poa? Bana, basi sisi tutakusindikiza hadi nyumbani, kwa sababu mshikaji alishamtishia kwamba atamsubiri mbele na aweze kumzuru. Mdada akasema basi asante, fresh. Basi taratibu wakamsindikiza mpaka nyumbani majira fulani ya usiku hivi. Sasa kufika pale ndo wanaelekezana bana, huyu dada anaitwa Staff, ni dokta na mmiliki wa hospitali, anampunga kinoma. Hivyo Elvis akamwambia mimi naitwa Elvis, na Staff akamwambia mimi naitwa Staff. Mtu wa kazi pia akajitambulisha. Basi mdada akawashukuru kinoma, akasema siamini kama kuna watu kama nyinyi mjini Lagos mpaka sasa hivi. Elvis akasema watu bado wapo, hivyo shukran sana. Madam akasema basi kama hamtajali mnaweza kuingia mpaka ndani. Elvis akagoma akasema no, leo hapana. Mtu wa kazi anamwangalia tu pale, wewe unakataa nini wewe? Anatamani wakubali. Basi madam akamwambia basi nawaalika dinner next time, hata kesho. Elvis akasema nitafikiria kuhusu hilo. Mtu wa kazi anamwangalia, utafikiria nini tena wewe? Basi dakika ya mwisho pale madam akawapa business card akasema kiwa tayari mtanipigia anytime. Basi fresh Elvis kwenye gari wakatimua mpira wakarudi nyumbani, na madam akaingia zake ndani. Sasa wakiwa njiani, mtu wa kazi analalamika tu kwamba bro umezingua pale, ilikuwa tuingie kula chakula. Sasa unajua Elvis ana behave kwa sababu msomi, akamwambia tulia bwana, wewe nini bwana. Basi wakafika mpaka nyumbani pale. Kufika nyumbani majira fulani ya usiku hivi, Elvis akavuta waya akampigia mtoto akamwambia hello, mimi ni Elvis bana, yule ambaye nilikusaidia pale mchana. Oh Elvis, vipi, unaendeleaje? Umefika nyumbani salama? Basi wakaongeaongea pale, wakapeana appointment kwamba kesho majira fulani ya jioni Elvis aende wakamvisit madam ili waweze kupata dina kwa pamoja. Gang. Basi bana, kesho yake ndo leo sasa, majira fulani ya jioni hivi Elvis na mtu wa kazi wakajiandaa, mzee wakaingia zao kwa Madam Staff. Basi wakaingia ndani pale, madam akawakaribisha mzee, wakasalimiana karibu nyingi. Kabla hajaanza kupiga story akamwambia mnaweza kukaa. Saa ngapi mzee wangu? Mzee wa kazi asijiangushe kwenye sofa. Elvis anamwambia unatakiwa kubehave bwana, unakaaje hapo na nguo zako chafu? Madam akasema no, feel comfortable, mbona I'm not expecting anything, nyinyi mko sawa kabisa, hamna mtu mchafu wala msafi, hivyo mnaweza kukaa tu. Basi kabla hajaanza story, madam akamuuliza vipi, mna njaa? Mzee wa kazi saa ngapi asijibu, ndio madam tuna njaa. Basi direct madam akasema ngoja niingie zangu jikoni niandae chakula pale mezani ili tuweze kupata msosi. Sasa ndo mida fulani hivi wako mezani pale wanapata chakula. Sasa mtu wa kazi changamoto kwenye kutumia vijiko. Kwanza imeletwa tu juisi pale, akaanza kuonja kabla watu wote hawajakaa. Akaletwa matunda akajisogezea yeye mwenye ujamaa huyu. Basi sasa wakati wa kutumia vijiko ndo noma, akaanza kuangalia wenzio wanafanyaje. Mwisho wa siku vikamshinda, akabana kijiko pamoja na tambi akala moja kwa moja. Lakini anavyokula Elvis anahisi kama anazalilishwa. Madam akasema hapana, feel comfortable, mwache mtu enjoy na chakula chake. Basi wakala pale, mtu wa kazi anazingua kinoma, matukio ni mengi yani. Juisi ya kinywa anakunywa. Huyo ni mtu wa kazi kabisa. Basi madam anafurahi tu, akapiga story pale, lakini madam akamuuliza the way unaongea Kiingereza chako Elvis, kama unaonekana umesoma hivi. Basi Elvis akajielezea pale kwamba yeye amesoma masuala ya finance na hajapata kazi. Madam akasema ya kweli kupata kazi hapa Lagos inabidi uwe na connection kubwa sana, lakini usijali nitakusaidia. Basi kwenye kupiga story pale akamwambia mtu wa kazi, chakula kipo kingi tu, kama unataka naweza kupaki kwa ajili yako uweze kwenda nacho nyumbani. Mtu wa kazi akasema kweli? Saa ngapi asitoe mfuko? Kumbe alikuwa ameshajiandaa bwana. Huyu ndo ukisikia mtoto wa Uswahilini kweli ndo huyu. Noma sana. Basi baada ya yote, madam muda fulani wa kuagana pale akawapa chakula chao, washikaji wakashukuru sana, lakini madam akawaomba kwamba kama wanaweza wao wanakuja kila siku, au kama hawatojali madam yeye aende kwa visit mtaani kwao. Oga, mtu wa kazi akacheka kinoma, si anajua mageto yao yalivyo noma kule. Basi mwisho wa siku akakubaliana kwamba madam tu aende akawatembelee kwa sababu amewabembeleza sana. Basi fresh. Basi bana, siku zikapita, leo ndo ikawa ile siku sasa ya Staffs kuja kuwatembelea bana Elvis na mtu wa kazi. Basi akatimba mpaka magetoni pale, akakaa akapiga story mbili tatu kumkaribisha. Mara Elvis akaja mshikaji wake anaitwa Steve, akamtambulisha bana, huyu anaitwa Steve, na tulimuona kule kabisa mwanzoni wakati movie yetu inaanza. Basi utambulisho pale, madam kabidi amuulizie mtu wa kazi, akamuulizia mtu wa kazi, mshikaji akasema ametoka ana kazi kidogo, hajamaliza tu mara umeme ukakata. Uswahilini sasa. Kwa hiyo mshikaji akaanza kulalamika, hii ni noma sasa, aibu mbele ya mgeni wangu, umeme unakatika, lakini sio mbaya. Basi wakamshawishi madam waweze kukaa naye pale nje, wakaweka setup fulani ya kinyama kinoma kwenye kagari taa fulani hivi mpaka midnight. Basi story mbili tatu, mara cheers za glasi nini, kulishana vyakula. Kumbe muda wote huo Glory anawaangalia tu, ambaye ni mchumba wa Elvis. Hii ilimuumiza kinoma ya. Basi akawa anawachungulia mpaka mida fulani hivi pale, Madam Staffs anaondoka, mshikaji yuko so romantic na madam, anamtoa mpaka nje, madam akaingia kwenye gari akaondoka akamwaga. Kumbe muda wote huo Glory bado tu amekaa pale anamchungulia. Sasa Steve akaja akamgusa, wewe kwa nini unawachungulia hao? Glory anasema lakini mbona mimi sielewi hawa, naona kama kuna kitu hapa kinaendelea. Steve akasema hapana, si unajua hao wasomi, kwa hiyo wanaongea mambo ya kisomi. Glory akasema hapana, mbona vitu ambavyo anamfanyia huyu mimi hajawahi kunifanyia before, anamuandalia kila kitu, anafurahi, wanacheka. Hapana, hapa kuna kitu tu hakipo sawa. Basi Steve akamwambia lakini Glory, unatakiwa sasa hivi ujijali zaidi wewe kuliko kuanza kujali mtu mwingine, hivyo kuwa makini sana. Sasa leo mida fulani ya usiku hivi mshikaji wetu Elvis hapati usingizi kabisa. Si unajua ukishakuwa mkubwa stress ni mingi kinoma. Basi kabidi atoke zake nje tu ajinyooshe nyooshe pale. Lakini anaangalia kwenye gari anaona kama kuna mtu. Huyu si mtu wa kazi huyu. Akaenda akamgongea, wewe emtoka nje. Mtu wa kazi anatoka pale akamwambia, da bosi, siwezi kukudanganya. Ehe, unafanya nini hapa usiku? Akasema mimi bana siku zote huaga nalala hapa kwenye gari kwa sababu mimi sina pa kulala. Kule ambako nalala watu wauni sana. Wapi huko? Na kama siku zote unalaga kwenye gari, vitu vyako viko wapi? Akasema vitu vyangu vipo Ghetto Boy, nimeweka huko, watu ni wauni wanavuta sana bangi, hivyo muda wote tu wanakamatwa, wanatoka, wanarudi. Sasa mimi siwezi kukaa kule, ndo maana nalala kwenye gari. Da, Elvis akamuonea sana huruma, akamwambia basi ingia ndani, utakuwa unakaa humu ndani. Basi akaingia ndani, mtu wa kazi furahi sana, akamshukuru sana Elvis. Elvis akajilaumu pia kwa sababu siku zote alikuwa anaangalia matatizo yake tu na alikuwa muulizi chochote mshikaji, hivyo akamwomba msamaha pale. Basi maisha ya basi bana. Sasa leo Elvis akaenda kumvisit madam ofisini kwake pale hospitali, wakapiga story mbili tatu, na staff akamwambia sasa kuna rafiki yangu nimeongea naye na kampuni yake masuala ya finance, hivyo nimemwambia kuhusu wewe na ameniambia tumtumie CV yake. Elvis akasema sasa hivi basi naomba niende nikaifate. Staff akasema hapana, calm down, sio sasa hivi, kwa sababu hata ukinitumia sasa hivi hatoipata sasa hivi, hivyo utanitumia tu jioni au utaniletea kesho, alafu mimi nitampelekea. Shukrani sana. Elvis akashukuru sana pale kwamba unanijali, asante sana. Madam akamwambia usijali, vitu vidogo hivyo, wewe ni mtu wangu wa karibu sasa. Basi wakapiga story mbili tatu pale. Basi sasa leo bana, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni bana. E bana, Glory amemtimbia direct staffs, kamtimbia pale. E bana, leo sasa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. E bana, Glory amemtimbia staff nyumbani kwake, akagonga mlango akaingia, akakaribishwa pale, akamwambia Glory, staffs anasema kama nishawahi kukuona. Glory akajibu sio umewahi kuniona, mimi naitwa Glory, ni rafiki yake na Elvis. Oh, ni rafiki yake na Elvis. Ehe, niambie sasa umefuata nini hapa? Akasema sio nimefuata nini, naomba nikwambie uachane na wanaume za watu, yule ni mwanaume wangu. Staff akashangaa, Elvis ni mume wako? Sasa unashangaa nini hapo? No, unashangaa mwanaume kama staff kudate na mwanamke kama wewe. Kofi, mwanamke kama mimi, kwa hiyo unanidharau, si ndio? Unachukulia poa. Staff akasema ngoja nikwambie mwanamke mwenzangu, sasa hivi sio muda wa kupigana kwa sababu ya mwanaume. Unachotakiwa ni kufanya mwanaume wako tu akupende na asiangalie mwanamke mwingine, na hilo swala halihitaji hela, hivyo kuwa makini sana wewe msichana mdogo, sawa eh? Glory likamshuka, ikabidi atoke nje. Alivyotoka nje da, kajisikia vibaya sana, basi akarudi zake nyumbani hana namna. Sasa staff huyu huwaga na kakake fulani hivi, yeye kila siku akija kwa dadake eti anataka pesa tu, hataki kitu kingine. E bana, huyo jamaa yani yeye hana, yani akija hapo ni achekeshi, anataka tu hela. Basi leo amemtimbia dadake. Kumtimbia dadake anamuuliza umfuata nini? Hujui, nimefuata hela, nitakuua mimi usiponipa hela. Sasa huyu kaka yake ndo ameshare hizo mali wazazi wao pamoja. Kwa hiyo jamaa kwa sababu dada yake ndo CEO, yeye hana budi, yeye anataka tu hela. Basi akamkaba pale ili ampe hela. Mara Elvis akatokea akampiga Na kitu kizito kichwani, mshikaji akadondoka chini. Sasa staff analia, naomba upigie ambulance, pigie ambulance haraka tumsaidie huyu mtu. Huyu ni kakaangu jamani. Oh my God. Elvis likamshuka pale kwamba hey, kumbe ni kaka. Basi baada ya muda wakaingia chumbani wakaanza kupiga story mbili tatu, huku mdada analia, naambia mimi nimechoka, kakaangu huwaga ananifanyia hivi kila siku kwa sababu tu tumeshare umiliki kwenye hospitali. Ile hospitali ni ya baba yetu, hivyo mimi nina hisa kubwa, so obvious ile hospitali ni mali yangu. Nimemuingiza kwenye salary slip, lakini bado hela hazimtoshi. Elvis anaushangaa kwamba unamiliki hospitali. Ndiyo, ile hospitali ni ya kwangu, lakini mimi najiamini sana nikiwa na wewe, nahisi niko sehemu salama. Hajakaa sawa busu. Pawa pawa. Mambo ya mapenzi sasa ikabidi hapo mshikaji ajiangushe tu, hana budi. Refa akaweka tuta, mambo yakapeta. Basi mahusiano fulani hivi awesome, kuangalia movie pamoja, mix kisses, kunywa juisi. Leo kwenye mpira sasa Elvis amekandwa na driver na apelekwa mtaani kwake. Basi kwenye gari Safu anafurahi kinoma na Elvis pia anafurahi. Sasa pale ambako ameenda kusimama ile ashushwe ndo sehemu ambako Glory na Steve wamekaa wanamsubiri Elvis. Bana bana, hii situation ilimuumiza sana Glory. Alafu staff hata hajali, mshikaji akashuka akamwaga pale, akaingia kwenye mpira akanyonga. Glory akakimbia, aliumia kinoma. Basi Elvis akamkimbiza, akaenda akamkumbatia pale, akampiga maneno fulani ya ulaghai. Hivyo Glory hana budi akakubali tu kwa sababu anampenda sana mshikaji, akala kumbato poa kabisa yani. Oh. Sasa leo jamaa ameenda tena ofisini kwa staffs pale, wakapiga story mbili tatu. Staffs akampa barua akamwambia, sasa umepata kazi, hongera sana. Elvis akashangaa lakini akafurahi kinoma da, akamshukuru sana huyu dada. Dada akasema usijali, unastahili haya yote, hongera sana. Hivyo MD kesho anakuhitaji kwa ajili ya personal interview, kwa hiyo uende na jumla kuripoti kazini. Da, Elvis akafurahi sana, akamshukuru sana, akamshukuru sana. Sasa leo yuko nyumbani Elvis na mtu wa kazi, ana kesho naendaje kazini hapa? Wanatafuta tu vinguo vyao, si unajua nguo fulani Swahilini hazieleweki. Basi mara akapokea simu akaambiwa, mimi ni mtu wa delivery, niko nje hapa, naomba utoke bana. Ametoka nje, anarudi, amerudi na bonge ya suti, akafurahi kinoma kwamba hii suti kesho ndo anaendea kuripoti nayo kazini. Basi bana, mwanetu amepata kazi na siku zikapita mingi. Sasa leo amewa invite mtu wa kazi pamoja na Glory nyumbani bana, da, bonge ya jumba. So wakafurahi pale, wakapiga story mbili tatu, lakini pia akamwambia mtu wa kazi, kuanzia leo na siku zinazofuata zote utakuwa unaishi hapa nyumbani. Mtu wa kazi akafurahi, akapiga goti pale, akashukuru sana Mungu. Elvis anacheka tu. Basi wakaingia ingia majikoni wapi, dakika ya mwisho Glory na Elvis ikabidi wakae chumbani waongee. Sasa this is sad part of this movie. Elvis anamwambia Glory, da, nimejitahidi sana kuvumilia, lakini leo naomba nikwambie ukweli. Nikisema nakupenda na kuwa nakudanganya. Mimi sina hisia kabisa na wewe siku hizi. Da, hii Glory ilimkata sana. Akamwambia baada ya vitu vyote ambavyo nimefanya kwenye maisha yako, hivyo malipo yangu kumbe ulikuwa unipendi. Elvis anamwambia hapana, sasa nimechoka kukudanganya, bora tu nikwambie ukweli. Ilimuumiza sana Glory, alilia, alilia sana. Basi hana budi, dakika mwisho akarudi zake sebuleni pale, akakaa kwenye sofa. Mtu wa kazi akaja akamuuliza, vipi, mbona leo hauko sawa? Je, kukuona mimi ukishika tama? Anamuelezea mtu wa kazi huku analia tu. Basi dakika mwisho akaondoka Elvis akarudi zake chumbani. Pia ilimuumiza sana Elvis, alilia sana akiwa chumbani peke yake kwamba mwanamke ambaye alikuwa anampenda amemsaidia vitu vingi wakiwa downs pamoja, saizi amejipata, lakini ndo anamuacha. Do, hii ni noma. Sasa leo ni birthday ya Elvis, basi akaalika watu wote hapo, mtu wa kazi yupo, ye mwenyewe, lakini yupo staffs na rafiki yake, lakini pia na Glory yupo pale. Basi mshikaji akasema sasa, leo tuna matukio mawili tunayasherehekea. Nasherehekea birthday yangu, lakini pia nasherehekea kumvisha pete mwanamke nimpendaye. Basi akampigia magoti Glory kumwambia kwamba uko tayari kuolewa na mimi. This is what? Mbona jamaa anatuchanganya? Sasa nimwambia hamtaki hapa, anamtaka, tunafanyaje sasa? Basi mshikaji ndo anaturewind kwamba kumbe alishaongea na staffs bana, yeye ameeleza situation nzima, maisha waliopitia na Glory, hivyo anahisi kama kumwacha ni kumnyanyasa na kumuonea sana, hivyo anamuomba tu yeye amruhusu aweze kurudi kwa Glory na aweze kuishi pamoja. Na kwa kuwa msomi staffs hana shida, akamruhusu akamwambia hamna shida basi, kwa sababu wewe ndo huyo unampenda, chaguo lako, mimi nita move on, pia nitatafuta kitu kingine. Mshikaji akashukuru sana kwa sababu maisha yake yamebadilika kwa sababu ya yeye, hivyo hana budi kumshukuru. So tunarudishwa pale on point. Glory anashangaa tu aelewe. Basi dakika ya mwisho Elvis, dakika ya mwisho staffs akamwambia unakataa hiyo pete nivishwe mimi? Glory akasema jaribu nikuue hapa. So wakafurahi. Basi huu ndo mwisho wa tambala ambalo linaitwa Street Love. Kama kawa mapenzi fulani uswahilini, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata movie zetu pale tu ambapo tunatoa.